Hii ni taarifa maalum.
Waziri Mkuu na mbunge wa jimbo la Ruangwa Kassim Majaliwa Majaliwa ameshuhudia mchezo wa fainali ya kombe la jimbo maarufu Jimbo Cup kati ya Stand FC na Kiwengwa FC uliofanyika katika uwanja wa mpira wa miguu wa Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi. Katika mchezo huo uliopigwa Novemba 25, timu ya Kiwengwa iliibuka bingwa baada ya kuwatandika Stand FC kwa mikwaju ya penalti 4-1. Michuano hiyo iliyobeba ujumbe wa kuhamasisha wananchi kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 kupitia kauli mbiu yake piga mpira piga kura, uchaguzi wa serikali za mitaa ni jambo letu sote, yalikuwa na mafanikio makubwa.
Jimbo Cup mwaka huu ina kauli mbiu. Kauli mbiu yetu ni piga mpira, piga kura, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, kama ambavyo inaonyesha kwenye bango letu lile pale, piga kura, piga mpira, piga kura. Nataka nitumie nafasi hii kuwaambia wana Ruangwa, kwenye michezo tunaenda vizuri. Malengo yetu ni kuongeza nguvu kwenye timu kubwa ya Namungo. Chama cha mpira miguu kimechagua wachezaji wale walioonekana wamejitokeza kuwa na viwango vizuri 18. Nataka nimwagize mwenyekiti, utakapofika katikati ya mwezi ujao hawa waingie kambini. Nataka niandae semina, nitazungumza na chama cha makocha Tanzania, nipate mkufunzi aje Ruangwa. Chama cha mpira mlete makocha wa vilabu vyetu vyote wapate mafundisho na maadili ya kusimamia timu. Waamuzi, kwa kuwa Ruangwa tumejidhatiti kwenye mpira wa miguu, lazima tuwe na waamuzi wenye uwezo mkubwa wa kusimamia michezo. Kwa hiyo tunataka sasa chama cha mpira wilaya, orodhesheni marefari wetu waliopo wilaya hii. Nitaomba uongozi wa marefa Tanzania tupate kiongozi mmoja aje kuendesha semina ya awali ya marefari ili tuwe na marefa bora hapa. Kwa hiyo kwenye mpira huku nataka tufanye hilo.
Mshindi wa kwanza wa mwaka huu amejipatia shilingi milioni 5, jezi seti 2, mipira miwili pamoja na kombe. Mshindi wa pili amepata shilingi milioni 4, mpira mmoja na pamoja na jezi seti 2. Taarifa hii imeletwa studio na ofisi ya Waziri Mkuu.